Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa wanawake hasa katika mpira wa futsal hivi sasa kinaendelea na maandalizi ya kujiwinda dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Indonesia, ikiwa ni katika maandalizi ya kuelekea michuano ya kombe la dunia ya futsal. Kocha wa kikosi hicho cha timu ya taifa ya wanawake ya futsal, Kurt Slade amezungumza na akieleza kwa kina kabisa maandalizi ya kikosi hicho kuelekea katika mchezo huo. Tupate taarifa zaidi.
We arrived in Indonesia. Everything is going according to plan. The players are in good spirit. They are ready for the game. I think it's going to be a very good experience for them because many of them never played a professional match before. But we're looking to make an impact tomorrow. We've worked on a few things that we want to implement in the game, and hopefully they will be able to achieve that tomorrow. Two games, two friendly games here in Indonesia. We're playing against the women's national team. One tomorrow and then kesho kutwa. So we're looking for good performance in both games. All these players are ready. They're hungry to play futsal. They love futsal so much. So I know being ready is not the issue. I think, as I said to the players, it's just to be disciplined. If they can be disciplined and apply what they've learned in training to the match, then they will do well.
Naam, ni kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya futsal Kurt Slade akizungumza maandalizi yao kuelekea katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Indonesia, lakini akizungumza kwamba endapo watakuwa na nidhamu ya mchezo, lakini pia wachezaji wake wakifuata kile ambacho umekuwa wakielekezana mazoezini, basi na imani watafanya vizuri. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine Kiswahili kinazidi kukua na kupaa kimataifa. Amezungumza hapo moja ya neno zuri kabisa, kesho kutwa, maanake Tanzania kwa sasa inazidi kupaa kupitia lugha mama adhimu kabisa ya Kiswahili.